Ndani kule kauzuri Papi Kabamba Shishimbi, lakini bado wameukuta wa KMC. Wanaanza tena back pass, Augustin Simon pandisha juu kule, haya ingiza ndani huku, kauzuri mlinzi ule Festo, bado wanao nambamba katika eneo lao la Yanga. Mwamuzi anasema ni foul.
Kuna mchezaji wa Yanga yuko chini kati anapiga ile kwa bambi ile, akakumbana nayo katika harakati za kuokoa, sababu iliyopigwa mara ya kwanza iliokolewa, lakini ya pili wakati Kesi anakwenda kuipiga akakumbana mchezaji yule.
Aligongwa katika mbavu zile kwa anakwenda kunusuru, na tackling nzuri ambayo ameifanya Andrew Vincent Chikupe, kwa lango lake linasalia salama, lakini Kesi katika harakati za kuokoa mpira ule aligongwa katika eneo la mbavu zile. Anza na Haji Mwinyi Ngwali, waweza ukamwita pia Bagawai. Chikupe, Hassan Case ameupandisha juu sasa, kwa uzuri mlinzi ule Hassan Mohamed amekwisha anza. Mhilo, Geoffrey Mwashiuya, Kesi, Shishimbi, Festo, Haji Mwinyi Ngwali. Geoffrey Mwashiuya mimina ndani kule, ka uzuri mlinzi bado chezea shilingi, anaondoka sasa Mohamed Ali. Wanachama hali kadhalika na wadau mbalimbali kuona, na hizi ndio kosa kosa, utaona Papi Kabamba Shishimbi ulikwenda ukamgonga mpira ule. Naam,
Ni wasema sehemu asilia ya mkono.
utaona
Hakuna namna mkono usingekuwepo mahala pale. Lakini pia inategemea na mwamuzi jinsi alivyoona tukio lenyewe. Mpira ulikuwa unaelekea wapi? Ulikuwa unaelekea kwenye goli kwamba angeuacha ulikuwa unakwenda kufunga. Kwa kuna mambo mengi mwamuzi kayaangalia, lakini wachambuzi wetu wakati wa mapumziko watalichambua zaidi. Lakini pia Othman Kazi kwenye kipenga cha mwisho atalidadavua kwa weledi wa kutosha.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeweza kukamilika, mchezo wa kirafiki kati ya Yanga na KMC, na hayo ndiyo matukio ya kocha mihemko hemko ile unaweza ukaona hapo, kama utakutana naye njiani anaweza ataka kupiga roba.
Ni moja kati ya makocha ambao si wa kutulia kwenye bench. Mara nyingi Minziro amekuwa hizi ndio za kwake, ni mtu wa kuelekeza muda wote, ni mara chache sana kumuona amekaa, na ni moja kati ya wale makocha wanasema wana midadi, hata timu yake ikifunga basi kwenye kushangilia uweza akajikuta yuko upande wa kocha wa timu nyingine ya pili.
Na mlikuwa umeona wakati yupo JKT Ruvu, lakini utakumbuka pia alikuwa Singida United wakati ule nacheza daraja la kwanza.
Hata Panoni pia
Naam, utaona Lwandamina yeye ametulia tuli, lakini yeye muda wote amekuwa akitoa maelekezo akiamini kwamba mchezo huu unaweza ukamsaidia kwa namna moja ama nyingine kutoa maelekezo na pengine kukipima kikosi chake kwenye Jalo yale ambayo alimimina, lakini ndio hivyo tena, alishajenga banda mapema. Yusuf Mhilo anakaa uzuri, ingiza ndani kule, Ali Ramadhani cheza na kichwa, Kesi amekisha kuokoa, bado nafasi, bado anapaka rangi mpira katika eneo lile, anampunguza mmoja tena, nini bado, mwamuzi anasema twende. Amefika pale Andrew Vincent Chikupe na anauweka nje mpira ule, utarushwa kuelekezwa Yanga.
ilikuwa ni nafasi nzuri kwa KMC kuweza kupata goli, lakini sasa sijui alikuwa anatafuta, kwa sababu walioweka ukuta wote ni wafupi, Juma Abdul pamoja na Kilimali.
Giza ndani kule, kwangu uzuri Beno David Kakolanya. Bado tena ingiza ndani, cheza tena Kakolanya David Beno.
Ni majaribio ambayo wanafanya KMC mawili mfululizo ya papo kwa hapo, unaweza kusema hivyo, lakini bado uimara wa magolikipa unazidi kudhihirika. Mwingine
Kiswahili kile cha pwani.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.